Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Askofu Josephat Gwajima ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia mpango wetu wa taifa wa maendeleo pamoja na mwongozo. Mheshimiwa Spika, chukua nafasi ya kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya leo. Na nichukue nafasi ya pili kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa jinsi unavyoendelea kuliongoza bunge letu. Kwa namna ya pekee Mheshimiwa Spika, nitakuwa mwizi wa fadhila katika kipindi hiki ambapo dunia inakabiliwa na misukosuko mikubwa ya kiuchumi inayotokana na athari za janga la Uviko na yanayotokana na vita vya mataifa makubwa kama Urusi na Ukraine, lakini nchi yetu imeendelea na uchumi wake umeendelea kuwa stahimilivu chini ya uongozi wa jemedari rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa kwa kweli ni tulizo na faraja kwa Watanzania kutokana na mipango mizuri ya kiuchumi anayoiweka. Na kwa maana hiyo pia nimpongeze sana Daktari Mwigulu Nchemba kwa jinsi anavyomsaidia Mheshimiwa Rais katika swala zima sio tu la kuweka mipango, lakini kukusanya kodi ambayo leo tunaona fahari. Hata tutakapotoka leo kuhitimisha kikao hiki tutakwenda kupokea magari ambayo ni matokeo ya kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mwizi wa fadhila pia kama simshukuru Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu kwa kazi nzuri walioifanya baada ya kupokea kilio changu cha wananchi wa kata ya Kitwai katika wilaya ya Simanjiro, ambapo alinielekeza kukutana na mawaziri wa Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mali Asili, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Maji pamoja na Uratibu. Mheshimiwa Spika, mpango uliowekwa na mawaziri hawa kutekeleza maelekezo ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri Mkuu hivi sasa ni faraja kwa wananchi wa Kitwai, na nitakwenda Simanjiro kifua mbele nikijua kabisa tunakwenda kuweka mpango shirikishi utakaotekeleza malengo na maombi ya serikali katika eneo lile na utakaojali maslahi na mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yetu ya Kitwai B. Mheshimiwa Spika, ni rai yangu pia kwamba siwezi kukaa tena baada ya kazi nzuri iliyofanyika hivi karibuni ya kusainiwa kwa mikataba ya zaidi ya kilomita 2000 za EPC plus Finance, kazi ambayo ni mfumo mpya uliobuniwa chini ya waziri wa wakati huo Profesa Mbarawa akisaidiwa na mtendaji mkuu wa TANROADS na kitengo cha EPC plus Finance Injinia Kitahinda, na baadaye maeneo yetu ya mkoa wa Manyara ikiwemo wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Arusha kwa mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha, wilaya ya Kiteto na baadhi ya maeneo mengine ikiwemo Kongwa kwa Mheshimiwa Ndugai ambayo tutapata barabara kilomita 453. Na nataka niwapongeze sana waziri wa miundombinu wakati huo pamoja na waziri wa fedha ambao wamefanya kazi hiyo nzuri. Mheshimiwa Spika, ninataka niazime maneno machache ya Profesa Kitila Alexander Mkumbo aliyotumia katika ukurasa wa 9 alipokuwa anazungumza akisema hivi: Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia usuli huo, ninapendekeza kuwa shabaha kuu ya mpango wa maendeleo wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2024-2025 miaka ijayo na miaka ijayo iwe ni kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi ambao ni jumuishi na unaopunguza umaskini, unaozalisha ajira kwa wingi, unaotengeneza utajiri na unaochochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ninaamini kabisa kama tukijipanga vizuri katika kuendeleza kujenga uchumi wetu kwa namna jumuishi na kushughulika na umaskini wa watu wetu kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ya mazao yanayotokana na ufugaji, thamani ya mazao yanayotokana na kilimo, thamani ya mazao yanayotokana na uvuvi, thamani ya mazao yanayotokana na misitu na madini, ina hakika uchumi wetu unaomgusa mwananchi wa kawaida utaweza kukua na kila mmoja ataona faida yake. Ni kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Spika, rai yangu ni kwamba ni vizuri tukawa na maendeleo jumuishi kwa nchi nzima. Tunapofikiria juu ya maendeleo ya nchi, ni lazima tuangalie na baadhi ya jamii zingine ambazo historia na jiografia imeweka mahali pabaya, na hasa ukizingatia kwamba leo kesho kutwa, kwa maana ya mapema mwakani, tutakaa au katikati ya mwaka tutapitisha bajeti ya 24/25. Lakini wote tunajua tunapopitisha bajeti mara nyingi, Mheshimiwa Spika, Tunazungumza habari ya asilimia 65 ya watumishi ya ajira za watumishi ambayo inalipa mishahara ya watumishi, uendeshaji wa serikali na asilimia 35 ya maendeleo. Lakini nataka niseme wazi jambo hili vizuri lieleweke kwamba zipo jamii katika nchi hii ambao hawako katika mfumo wa ajira rasmi za serikali kutokana na historia, kuchelewa kupata elimu, lakini leo wote wamesoma lakini hawamo katika mfumo wa ajira. Ninapendekeza Mheshimiwa Spika, serikali ije na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba hakuna jamii inayobaki nje ya uzio wa ajira rasmi ya umma ili kuhakikisha kwamba nchi nzima tunaitendea haki. Kuto kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, unaziacha jamii zingine zikiwa nje kabisa, hawapo kwenye utumishi wa umma, na hili si jambo zuri katika umoja na mshikamano wa taifa letu kama ambavyo sote tunajua. Mheshimiwa Spika, ni rai yangu pia kwamba tunapofikiria jiografia katika maeneo mengine kama ya kwetu ambako umbali kati ya kijiji na kijiji ni kati ya kilomita 40 mpaka 70, na shule tunazo za kata ambazo ni sekondari za kata, hakuna mwanafunzi anayeweza kutembea kilomita 50 kwenda huko, lazima shule zile zote zimekuwa za hostel. Mwanzoni serikali ilikuwa imetenga fedha kwa ajili ya kusaidia shule hizo za bweni za msingi na sekondari, lakini sasa hivi imepunguza fedha hizo. Nataka niwaambie, kwa kupunguza fedha hizo kwa upande wa Wizara ya TAMISEMI mnatuingiza katika hali mbaya zaidi ya maendeleo ya watoto wetu katika shule hizo za sekondari na shule za msingi. Bado naiomba serikali yangu sikivu na hasa waziri wa fedha na waziri wa TAMISEMI muone uwezekano wa kukamilisha mambo haya. Ni rai yangu pia Mheshimiwa Spika, tuliahidiwa mabwawa yapatayo 4 katika wilaya ya Simanjiro, lakini mabwawa mawili ambayo ni Kapokyo na Nareho katika kata ya Komolo na kijiji cha Nadonjukin, na hiyo ya Kapokyo ipo katika kijiji cha Lerumo kata ya Ruvuremit. Tuliahidiwa kwamba mabwawa haya yangeweza kujengwa, lakini sasa ni mwaka wa tatu fedha hazitoki. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ningefurahi sana kama wizara yako ikashirikiana na Wizara ya Mifugo ili fedha zile za mabwawa haya mawili yaweze kutoka hata kabla ya yale mengine mawili ambayo hayajaweza kuwekwa kwenye budget ya miaka iliyopita. Ni ombi langu kwako, kwa Mheshimiwa Spika, kwa waziri mwenye dhamana, ili hali hiyo iweze kushughulikiwa na mifugo yetu iweze kupata maji ya kutosha. Mheshimiwa Spika, tunapofikiria kubadilisha maisha ya wafugaji kutoka ufugaji uliozoeleka kwenda katika ufugaji wa kisasa wenye nyama nyingi na maziwa mengi, tunazungumza pia haja ya kuweka miundombinu rafiki, kwa maana ya kupata maji, kwa maana ya kupata majosho, kwa maana pia kupata mbegu bora za Sahiwal, Friesian, Jersey, Ayrshire na Simmental ambazo zitasaidia wafugaji hawa kufanya mapinduzi ya kuwa na ng'ombe wa kisasa wenye tija kubwa zaidi, lakini miundombinu lazima irekebishwe.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kutoa mchango wangu katika eneo hilo.
Asante sana. Asante sana.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.